Hii kazi tumeifanya kwa ajili kwanza ya kupendezesha mkoa. Ni kama picha ya mkoa vile vile, kwa sababu hapa ni barabara kubwa hii kwenda stendi, tunakwenda mkoani, tunakwenda hospitali, lakini pia tunaenda center kule ya mji. Lakini si pambo tu, ukiangalia kama hapa tuna picha kama nembo, picha ya muhindi. Hiyo nembo inawakilisha mkoa. Hii nembo inawakilisha upande hasa wa kilimo. Mtu anapoingia, mgeni anapofika hapa anaona picha hii moja kwa moja anaashiria kabisa kwamba mji huu ni maarufu sana kwa kilimo cha mahindi. Lakini si mahindi tu, kuna mazao mengine pia tena. Tuna marage, tuna viazi, tuna njugu, tuna ulezi, tuna ngano. Huu mkoa umejaliwa kuwa na mazao mengi mengi sana, japokuwa ni kwamba ni mkoa kama wa nne, lakini zaidi sasa umekuwa ni mkoa bora kwa mazao. Kwa hiyo hivi kama unavyoona mwindi unapendeza, watu wanapopita hapa pia wamefurahi. Ingawa pia mara ya kwanza palikuwepo na nembo ile ya yule bibi anapiga ngoma ya asili. Ni upande wa ile ni upande wa burudani, upande wa burudani kwa kipindi kile. Sasa tuliweka vile kwa sababu burudani zetu za hapa hasa kwa wazee, rais anapokuja, kunapokuwa labda na sherehe za mikoa mbele ya viongozi, tumekuwa wazee wetu wanatumia sana ngoma za asili. Wanachukua chungu, wanakifunika, wanachukua ile kigoda, kiti cha miguu mitatu, wanakuwa wanaburuza pale juu, sauti inakuwa inatoka nzuri. Ukisikia unaweza kazani drums zile ya umeme, lakini ni mziki wa asili. Kwa kipindi kile tuliweka, si kwamba ilikuwa mbaya, ni nembo ambayo ilikuwa inawakilisha burudani zetu za asili ambazo zimezaliwa hapa, acha hizi za gitaa na mambo mengine. Hii hapa na yenyewe ina rangi yake, lakini pia upande huu kuna bendera ya taifa. Kuna bendera ya taifa. Hii rangi kwenye bendera unajua kabisa kwamba ni kuashiria mvua, mazao na mambo mengine. Lakini pia nataka nijaribu kuashiria kwamba mkoa wetu pia una madini. Una madini aina tofauti tofauti. Japo kuwa hiyo si naweza nikasema haijajulikana sana, lakini kwa sababu sasa mkoa umeendelea, watu wanaingia aina tofauti tofauti, vingi vitaanza kuonekana. Mkoa wetu tumejaliwa na vitu vingi sana.
Madini kama yapi?
Kwanza kuna dhahabu, kuna dhahabu ile ya mercury, ile ya kuosha, na kuna dhahabu ile ya kuchimba, tunasema dhahabu original ile ya kuchoma. Lakini pia tuna madini ya mawe ya aina tofauti tofauti, tuna madini ya chuma, tuna madini ya kioo, lakini pia kuna baadhi mnapata hata green tourmaline tunaipata.
Na chokaa inapatikana hapa mkoani Rukwa?
Chokaa inapatikana lakini bado haijagundulika ikawa rasmi. Bado haijawa rasmi.